I mean, wache ni kujificha hiyo kitu. Toeni hiyo kitu nje, wananchi wajue kumbe serikali iko very innocent. Wanakuja kubeba sisi ufala hapa ati serikali imeua. Kwani serikali inaweza ua nani? Serikali jukumu yake ni kulinda wananchi. Raila Amolo Odinga aliingia serikali kusaidia Kenya, Kenya ipate maendeleo. Sisi Wajaluo si watu wa maendeleo, kila siku ni maandamano. Kwani sisi kazini ni maandamano kila siku? Mimi nataka niseme hapa. Nataka niseme hapa.
Swali. No question.
Nataka niseme hapa. Kuna mada imeletwa hapa mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu inakaa ni kama mtu ambaye ameshakufa. Mtu amekufa anaweza kuja kama president. Rigathi Gachagua hawezi kuwa president wa hii nchi. Alimpichiwa, hawezi simama hata MCA. Mimi hata nashindwa ati mtu anakuja kuribu nguvu yake hapa ati kusema Rigathi Gachagua atakuja kuwa president. Hakuna. Hii group ya kina Kalonzo, Rigathi Gachagua, hao wote ni hakuna mahali wataenda. Ndio nawaambia hapa, kama 2027 Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wanakuja kuongoza hii serikali hiyo miaka 5 ambayo ilibaki. Kama upendi enda Uganda. Raundi hatutawaachia. Tumenyang'anya kutosha, mnasema Wajaluo hawana kura. Utaona kura ya Wajaluo 2027 ikipigia William Samoei Ruto. Hatuogopi kusema hapa tunakuja kuogopa watu. No. Kuna wale Wajaluo wanatumiwa na opposition wanakuja kudanganya ati Wajaluo waingie ati nje opposition. Wakwe huko nje. Hakuna. Hii ndio serikali ambayo inatusaidia. Hii ndio Mesia Yesu Kristo ambayo tunajua. So hii yenyu mnajua hii yenyu hii peleke mbali. Hii ni Mesia Kristo.
Kabisa.
Hii ndio serikali tunajua na Mungu. Kama wewe ulijua ulipigia William Samoei Ruto kama Wakikuyu, wenda utoe vile uliweka yeye. Hatutakusaidia kutoa yeye, sisi tutaweka yeye ndani. Si ujinga mnatuletea hapa ati mnakuja kusema William Samoei Ruto ni mbaya na nyinyi mliweka yeye. Sisi tunapenda Ruto zaidi vile mlikuwa mnapenda yeye. Na hata toka atakaa hapo miaka 10 iliisha mpaka iishe. Nyinyi mlifanya ubaya kutoka kwa serikali, hamtaona serikali ng'oo. Msahau mpaka 100 years ndio mrudi kwa serikali. So hiyo ujinga mnakuja kutuambia hapa ati Raila Amolo Odinga, ati wewe kama Raila aishi kwako, Raila akae kwa nyumba yako, Raila kwa familia yake na anajali wa Kenya. Wewe kama unaona Raila Amolo Odinga hawezi kusaidia kwa serikali, wewe yamo in position. Vile sisi yangu amesema ati Raila anafanya vibaya kukua kwa serikali. Raila si baba yako, Raila si mama yako. Raila ni Mkenya kama wewe. Amevolunteer kukua kwa serikali. Mimi kama Engineer Kevin ambaye ameenda shule nimelipa fee na mzazi, nimefuata kwa serikali because sitaki ujinga raundi Kenya hii. So hii mchezo hata naongea hapa.